Kwa mechi kwamba ni mechi ya kusindikiza Simba Day, timu zote zimecheza vizuri ingawa wale nao wamefunga.
Tathmini yako kwa wachezaji wapya, hasa nataka katika eneo lako ambalo ulikuwa unahudumu wewe, kwa maana Che Malone Fondoh, Sentapo ambaye amedabo na Inonga.
Nimesemaje? Hii ni Simba Day, wachezaji wamesajiliwa wazuri. Huwezi kujaji mchezaji kwenye mechi kama ya leo, na huwezi kujaji Simba ubora wao kwenye mechi ya leo. Bado wana kazi na safari ndefu ya kwenda. Kumbuka Simba imesajili wachezaji wengi wapya, kwa hiyo inahitajika kupatikanika kwa coordination. Coordination haiji tu kwa kuwa wamekwenda Uturuki, wanatakiwa wakae, wazoeane, mambo yaende vizuri ili timu iwe nzuri. Kwa usajili, Simba wamesajili vizuri, lakini sasa kuna uwajibikaji katika kucheza mpira.
Mwalimu Julio, Kitaalamu, kitu gani ambacho mkinotice japokuwa ni mechi moja ambacho unaona kama kifanywa kazi kinaweza kuwa kikubwa kwa upande wa Simba?
Hakuna combination, hakuna coordination. Right? Kwamba mpira ni mchezo wa combination na coordination. Kwa hiyo ule muunganiko bado haujapatikanika sawa sawa, kwa sababu mwalimu mwenyewe mpya na wachezaji wenyewe wapya. Lakini wakiendelea kuwepo, labda nikurudishe nyuma miaka 4 nyuma 5, wakati Simba wanacheza sana hizi quarter finals. Uliweza kuona kwamba Simba Nixon kina Chama ilikuwa babu kubwa kwa sababu walikaa kipindi kirefu. Sasa na hawa nao wakija wakikaa kipindi kirefu, hata kama watapambana kupata ubingwa, lakini haitoweza kuwa Simba bora kama akina Nixon bila kuweza kukaa kwa muda usiopungua miaka miwili mitatu ili kupata timu bora na isivunjwe. Basi hapo jambo jema litapatikana.
Mwalimu,
Yeah.
pamoja na kwamba hakuna coordination, hakuna chemistry ya timu mpaka sasa hivi. Ni wachezaji gani ambao unaona kwamba kwa mchezo tu wa leo wanaweza kwenda kufanya makubwa katika kikosi cha Simba?
Yule center back mmoja ametoka, yule mtu, yule binadamu ana akili nyingi, mchezaji ambaye unaweza kuona kabisa kwamba, kwa sababu mchezaji mpira sio lazima apige mipira 300 400, akicontrol mpira tu mmoja unajua huyu mchezaji. Kwa hiyo jamani, mchezaji mzuri ambaye anaonekana kabisa ana uwezo mkubwa, lakini hata wachezaji wa mbele kuna mmoja anaitwa Onana amefunga goli zuri. Ndio hiyo ninaosema kwamba wakija kupata coordination au hiyo chemistry ambayo unasema, mimi naamini kabisa kwamba Simba watakuwa wazuri zaidi.
Unahisi hapo Simba kwenye midfielder wamecheza vizuri pia hata kwenye mabeki, lakini kwenye umaliziaji ni kama tatizo fulani hivi.
That's why nimesema this is a new team, timu mpya. Ukishakuwa na timu mpya, muunganiko huwezi kuupata hivyo unavyodhania wewe. Lazima wakae wazoeana, ujulikane wewe. Hata wewe unapokuwa unataka kutongoza mwanamke, siku ya kwanza unamtongoza utamuongopea, lakini baadaye mipango itapokaa sawa, unajua huyu saa chombo changu nini, mambo yanaendelea. Lakini ukishakuwa tu mwanzo hivi haraka haraka useme mwanamke wako, itawezekana vipi bila kutengeneza chemistry ya wewe na yeye? Kwa hiyo niseme Simba ni timu nzuri individual, lakini we want to become kwenye kama timu kucheza kwenye teamwork bado haijapatikana kwa sababu timu mpya. Tuwape nafasi, tumpe wakati mwalimu. I hope watakuja watafanya vizuri.
Mwalimu, Simba ina wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kuchezea mpira au wenye ubora. Inaonekana kwamba kuna baadhi ya michezo ambao wanaweza kumiliki mpira zaidi ya mpinzani, wanaweza kuweza kucheza na kiungo mmoja wa ulinzi. Wewe ungekuwa ndo mwalimu pale Simba, ni kiungo gani wa ulinzi ambao ungeweza kwenda kuanza naye katika michezo ambayo utakuwa una dominate game?
Hawa wachezaji wenyewe ndio unanitajia wengine, mimi hata siwajui, nimeona hapa. Sasa mimi nawajulia wapi? Lakini tu niseme tuwapeni nafasi hawa wachezaji wa Simba ili tuje kuwaona. Leo ni mechi ya kwanza kucheza kwenye ardhi ya Tanzania baada ya kutoka Uturuki. Lakini niseme tu kwamba tuwape wakati, tuwape muda mzuri. Naamini kabisa kama wataendelea kuwepo kama jinsi walivyo, wakaja wakaelewana, Simba itakuwa timu nzuri, kwa sababu wengi wako na talent. Timu ya Simba ina watu wako skillful wengi. Kwa hiyo naamini kabisa kuna jambo ambalo litakuja mbele.
Msimu uliopita.
Endapo watashinda pengine kwenye mashindano haya hatua ya kwanza kimataifa, pengine timu hiyo inaweza kukutana na Simba. Nadhani kwenye mechi hii kuna kitu ambacho wanaweza wakakifanya kwa ajili ya kurekebisha ili wasiweze kupoteza katika mchezo huo mkubwa, ili Simba waweze kutoboa.
Hiyo kazi ya Sheikh Yahya sasa, kwa sababu mengi nishayaongea hapa kuhusu Simba na hiyo timu ambayo imecheza nayo. Hao nao mpaka wawafunge timu nyingine ndio waje kupata nafasi ya kucheza na Simba. So hatuwezi kuwajaji hawa ndio watakuja wakati hawajacheza.